Mengine, muungano wa upinzani kesho Ijumaa unatarajiwa kufika katika afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kudai haki na kuelezwa hatua zilizochukuliwa dhidi ya wahusika wa shambulizi katika kanisa la Witima, Othaya, kaunti ya Nyeri. Kulingana na barua ya upinzani ambayo imepokelewa na afisi ya Kanja, vigogo wa upinzani watafika kwenye jumba la Jogoo mwendo wa saa 4 asubuhi.
Kwa mara ya tatu sasa, muungano wa upinzani utabisha hodi katika makao makuu ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kupata majibu yake iwapo kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa dhidi ya wahusika waliofanya mashambulizi katika kanisa la ACK Witima na zaidi ya matukio mengine 20 makanisani.
We are there tomorrow. It's a respectable place. So afungue milango tuonane, atueleze amefikisha wapi wale wahuni. Kwa sasa polisi wanashirikiana na wahuni kuhakikisha kwamba hakuna uwajibikaji kisheria.
Tayari vigogo wa upinzani wametoa notisi kwa Kanja awatarajie kesho Ijumaa mwendo wa saa 4 asubuhi katika barua iliyotumwa na naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala na kupokewa Jogoo House.
Tuweke X kubwa sana kusema hatutaki impunity. Adherence to the rule of law is so paramount that nobody is above it. Not William Ruto, not Inspector General Kanja, not Murkomen, none of them.
Upinzani umetishia kufanya maandamano na kutaja hadharani maafisa wa polisi, wahuni na wafadhili waliohusika.
Akaambiwa na Kasongo, "Toroka, usikutane na hao watu." Sisi tumemwambia Inspector General Police, siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 100,000 ndio ujibu hiyo maswali.
Haya yamejiri baada ya maafa ya siku ya Jumapili wakati mwanaume mmoja alipigwa risasi na maafisa wa polisi katika mkutano wa hadhara uliongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna Kitengela. Apol Kamau, TV47.